Siku ya leo nataka tuongelee juu ya kitu inaitwa laana. Bwana asifiwe. Na nitaongea dakika 5, injili imeisha. Jinsi Bwana atakavyotaka. Lakini naomba Bwana aifupishe, lakini mtu asikie kitu mahali. Bwana asifiwe. Kuna kitu inaitwa laana. Laana ni sumu kwa maisha ya mwanadamu. Na laana ni maneno ama ni maongeo ambayo mtu anaweza kuongea kwako. Anaweza ongea matamshi ya kukuharibu. Anaweza kuongea matamshi ya kukulani. Ama ongee matamshi ya kukubariki. Inategemea ameongee nini kwako. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine shetani naye hutumia fursa. Khubata mundu khulani. Khubata khati mundu khulani. Lakini khandiko evanjeli bolanga laana isiyo na sababu kwa maisha yako haiwezi kukushika. Bwana asifiwe. Khunende bende beramo, yani byokhutisha sa. Lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na Mungu asipokubali laana haiwezi kushika. Na Mungu akikubali laana itakushika. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha 2 Kings chapter 2 verse 22, wakati Elisha alikuwa baada ya kuombea maji ambayo yalikuwa na mapoza, kuna mji fulani Elisha akaenda, watu wa mahali pale wakamlilia ya kwamba mtumishi wa Mungu, mahali hapa kuna shida ya maji. Maji yote mahali hapa imechafuka, ina mapoza, huwezi kunywa. Elisha akatakasa ile maji akaiombea ikapona. On the way, akiwa barabarani akienda zake, akakutana na vijana barabarani. Na Biblia inasema kwamba Elisha alikuwa na kipara. Wale vijana wakaanza kumkejeli na kumcheka. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Elisha aliinua macho yake juu akawalani kwa Mungu. Ghafla kukatokea wanyama wa mwitu wawili wakararua wale vijana wote wakafa. Hiyo ni laana ambayo ilikuwa imekubalika na nani? Na Mungu. Kwa nini? Walifanya mzaha kwa mtumishi wake. Bwana asifiwe. Nenyahure juu ya laana ambayo Mungu aliikataa. Yeye kama Yehova aliyetuumba sisi wanadamu. Bwana asifiwe. Msomaji, twende.
Kitabu cha Hesabu 22:7 hadi 13. Biblia inasema, wasee wa Moabu na wasee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa ukanga mikononi mwao.
Tutaenda pole pole na wewe, fika tu hapo hivyo.
Amen.
Hiyo Biblia inaongelea juu ya wana wa Israeli. Walipovuka bahari ya Shamu, waliweka kambi zao kando kando ile bahari, wakikabili mji wa Yeriko. Bwana asifiwe. Na mahali pale kulikuwa pale na mfalme wa Moabu, jina lake Balaki. Bwana asifiwe. Balaki naye akawa amesikia sifa za Waisraeli ambao walitoka kule Misri. Akawa na wasiwasi sana ndani ya moyo wake. Akajua ya kwamba ikiwa atawaruhusu wakae pale, waingie kwa mji wake, watafukuza watu wake na kunyakua ule mji. Bwana asifiwe. So hapo Biblia inasema kwamba wazee wa Moabu na wazee wa Midiani walitumwa na Balaki kumwendea mtu kwa jina Balaamu. Bwana asifiwe. Balaamu ni mtu ambaye alikuwa amepewa mamlaka ya kuzungumza. Balaamu alikuwa na uwezo wa kulaani. Balaamu alikuwa na uwezo wa kubariki. Bwana asifiwe. Na hiyo ilikuwa ni kibali ya Mwenyezi Mungu kwa Balaamu. Bwana asifiwe. Sasa hona huyu Balaki ametuma wazee. Atuendelee. Wale wazee walikuwa na nini?
Wakamfikiria Balaamu wakamwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Mungu akamchia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe?
Amen. Fika hapo. Balaki baada ya kuwatuma watu wake kwa Balaamu, Kuna sadaka ambayo aliwapea. Sijui kama hapo umesoma umeruka. Mkononi waende nayo kwa Balaamu. Bwana asifiwe. Inafaa tujifunze kwa watu wa kitambo. Kumbe kuna nguvu katika sadaka. Bwana asifiwe. Aliwapea sadaka waende nayo kwa Balaamu. Na kwa Biblia ukikumbuka, wakati Sauli alipokuwa akitafuta punda zao kwa mlima wa Efraimu bila kuziona, alifika mahali akakumbuka kwamba katika mji huu kuna nabii. Akatafuta sadaka akaenda naye kwa nabii Samueli. Bwana asifiwe. There is power katika sadaka ya mtu unaitoa kwa madhabahu. Lakini itategemea unatoa kwa njia gani. Bwana asifiwe. Sadaka yote kwa Mungu haikubaliki. Kuna ile ambayo inakubalika, nyingine inakataliwa. Bwana asifiwe. So Balaki alipowatuma wale watu kwa Balaamu, aliwapea sadaka, akawaambia muende mumwambie mkuje na yeye huku. Bwana asifiwe. Walipoenda kwa Balaamu, naye Balaamu alikuwa anamtii Mungu. Akawaambia, nimesikia maneno yenu, lakini mtangoja kwanza mpaka Mungu aniambie cha kufanya. So ikawa ni lazima wale wajumbe wa Balaki walale kwa Balaamu. Bwana asifiwe. Nataka usikie sasa. Ikafika mahali Mwenyezi Mungu Yehova akashuka akamtembelea mtumishi wake Balaamu. Akamuuliza Balaamu, ni watu gani hawa ambao uko nao kwa nyumba yako? Bwana asifiwe. Mupara Nyasaye shari amanyi bandu abo ta. Mupara Nyasaye yala koriri kabanda abo kabali bisita yalo manyi. Lakini yenya ahorire khu Balaamu ne namuborari. Bwana asifiwe. Ni ndio khandi khwikhala mbonyeshi mulishina mwikanisa. Unaweza fanya kitu na kuuliza kabere kari, lakini usiobola kando lukano. Lakini roho Nyasaye na yamanyi kukholi. Bwana asifiwe. Yenya ta uthibitishi ni ndio kali khano mukata manyatsa umukati. Bwana asifiwe. So Mungu akaambia Balaamu, ni watu gani hawa ambao umekaa nao kwa nyumba yako? Balaamu akamwambia, wametumwa na Balaki mwana wa Sipori, ya kwamba, endelea, kwamba
Mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri wanafunika uso wa nchi, basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa.
Amen. Neno la siku ni kwamba Mungu akamwambia Balaamu, usiende na wao na wala usiwalani, hao ni watu wangu wamebeba baraka zangu. Bwana asifiwe. Je, hili neno ukiligeuza kwa maisha yako ya siku hizi, kwa maisha yako ya saizi, unajifunza nini? Bwana asifiwe. Neno linatufunza ya kwamba aliye na uwezo ndani ya maisha yetu ni Mwenyezi Mungu. Tumeonewa ama wakati mwingine tumetekwa nyara, hata wengine tukatumbukizwa ndani ya laana, tukatumbukizwa ndani ya shida pasipo kibali cha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Bwana anakataa ya kwamba Waisraeli wasilaniwe. Na wewe ambaye uko mahala hapa, Bwana anakataa ya kwamba usilaniwe. Sema amen. Wa Nyasaye ambakananga obole khulamo, uonjere ni kwana. Ai Bwana, hatuko pamoja. Khula yalla tawe. Bwana Mwokozi wako anasema ya kwamba usilaniwe. Why can't you say amen? Kwa sababu Bwana ni ngao yako. Bwana anataka kusimama na maisha yako. Hataki uteseke, hataki ufungwe, anataka kufanya nini? Uwe uhuru. Bwana asifiwe. Mwenye Nyasaye khoyanza ku. Abolanga akayanga Balaamu. Na Balaamu naye alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kulani. Amboranga khutia khulama tawe. Sasa mulochi uparanga oyo.
Ukanakana ngoyo akhuno bunyali tawe. Ubunyali ni Nyasaye. Nyasaye atakumkaya, atafunga njia zake, atafunga madawa zake, atafunga kila aina mbinu ambayo atatumia, kwa maana Mungu ni mwaminifu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Khohe ndiye khutawe. Khube na Nyasaye. Walisema ya kwamba tukae ndani ya Kristo naye akae ndani mwetu. Bwana akiwa ndani mwetu tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwanzambola mubobo. Kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna mahali Mungu amekutoa. Kuna kitu Mungu amekufanyia. Kuna mahali Mungu amekuokoa. Kuna mahali Mungu amekuweka. Basi simama uambie Mungu laana zao zote, mambo yao yote, jinsi umenena, jinsi uliambia Balaamu ya kwamba asiwalani, hata nami nakataa laana za ukoo, laana za mapepo, laana za matawa, laana za uchawi, laana za ushirikina katika jina la Yesu Kristo.